Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama ameelezwa kufurahishwa na vivutio vya utalii vilivyopo katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Hayo yameelezwa jana Jumapili Julai 15, 2018 na Waziri wa Mambo ya Nje Dr. Augustine Mahiga katika mkutano wake na waandishi wa habari. Dr. Mahiga alikuwa akieleza kwa ufupi mazungumzo yake na Barack Obama ambaye alitembelea hifadhi hiyo alipokuwa nchini. Obama amevutiwa na hifadhi ya Serengeti, ameahidi kuisaidia Tanzania kuvutia wawekezaji zaidi katika hifadhi hii. Amesema ameona mambo mengi ambayo hajawahi kuyaona akiwa na familia yake. Hayo yalisemwa na Dr. Mahiga. Kuhusu usiri na ujio wa Barack Obama nchini, Balozi Mahiga amesema kiongozi huyo mstaafu alikuwa na ziara yake binafsi. Alikuja kutembelea hifadhi ya Serengeti ikiwa ni safari yake binafsi, hivyo ni lazima tuiheshimu.
Nilimpokea hapa, akaomba kwamba mapokezi haya yawe kimya kimya kwa sababu angependa awe na faragha huko mbugani. Lakini leo ye mwenyewe alisema nije hapa ili tuagane, na pia nimemkabidhi zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambayo imechorwa na kijana wetu, ambayo inaonyesha wale nyumbu wanapovuka mto Mara, ambayo inaitwa The Great Migration, moja ya maajabu ya dunia. Anasema hii itamkumbusha kitu ambacho ameshuhudia pale. Lakini pia amesema angependa tena kurudi na atawashawishi marafiki zake na watu wengine waje kutembelea Tanzania.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira alisema ujio wa Barack Obama na familia yake umeitangaza Tanzania na kuunga mkono na meneja uhusiano wa shirika la hifadhi la taifa TANAPA Pascal Shelutete.
Tulipoongea naye ile dakika moja tu mbili, akataja kabisa kwamba Tanzania ina vivutio vingi, ni lazima tujitahidi kuvitangaza. Na njia mojawapo ya kuvitangaza duniani sasa, Tanzania tunafahamu, duniani huko ni kwa njia ya habari. Kwa hiyo tujitahidi katika hilo eneo ili tuweze kunufaika kwa kweli na biashara hii kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa. Vita kubwa ya mahusiano kati ya nchi na nchi itakuwa ni vita ya kiuchumi, na utalii ni uchumi mkubwa. Kwa hiyo lazima tujizatiti, tuhakikishe kwamba vivutio vyetu vinafahamika, matangazo yetu yanafahamika na yanakubalika.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.